Ilikuwa ni siku ya furaha kwa vijana 190 katika kanisa la Adventista Sabato Tabata jijini Dar es Salaam. Mahafali hayo yamehudhuriwa na mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo, ambaye aliwaongoza viongozi mbalimbali. Pia mahafali hayo yalihudhuriwa na mgeni rasmi kutokea ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ECD, Mchungaji Jonathan Bidherema, mkurugenzi wa idara ya uchapaji.
Nimekuja kwa programu ya pekee ambayo ni ya wainjilisti wa vitabu wanafunzi ambao wana level mbili au vitengo viwili, sijui nitawekaje kwa Kiswahili kizuri. Kuna wainjilisti wa kawaida wanafunzi kutoka vyuo, lakini pia tuna wale wanaotegemea kwenda shule na programu yao inakuwa Think Big, kufikiria kulenga kwamba aje katika hii program ya usambazaji wa vitabu kupitia hii program ili aweze na yeye kujoini chuo chochote kile. Kila mwaka tuna kitabu cha mwaka. Miaka mitatu tumekuwa na kitabu kimoja, Pambano Kuu. Na hamasisha washiriki wote sana sana katika hii union na union jirani nchini Tanzania ambao watanifuata kwenye hii hoja kwamba jameni, nunua vitabu, donate kwa wenzako. Ndivyo tunavyotimilisha na kukamilisha kazi ya Bwana.
Kwa jina naitwa Mchungaji Amon January Sikazwe, ni mwenyekiti wa jimbo la SEC. Hivyo ninatoa wito kwa vijana wengine ambao wamemaliza form 4, ambao wamemaliza form 6, vyuo, karibuni sana katika programu hii ya wanafunzi. Mujiunge pamoja ili muweze kutumika na kujiandaa na kuandaa wengine kwa ajili ya uzima wa milele.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa uchapishaji Union ya Kusini mwa Tanzania, Mchungaji Robi Nyaibago, amesema vijana hawa wamefanya kazi kubwa sana. Vijana wanaalikwa kujiandikisha kupitia wachungaji wa mtaa.
Ni ushindi mkubwa ambao tumeuona vijana wakifanya kazi, wakisambaza machapisho mengi zaidi ya 20,000. Lakini pia tumeona wakiwa na mauzo zaidi ya milioni 300 kwa kipindi kifupi. Huu ni muujiza ambao tumeushuhudia mwaka huu. Mungu atukuzwe. Wamefanya shughuli zingine za utume katika kuwafikia watu mahali walipo zaidi ya watu 200,000. Ni ushindi mkubwa ambao tumeuona, na Mungu aendelee kuwabariki vijana wetu wanapoendelea kujitoa kwa kazi ya Mungu.
Na wanafunzi walioshiriki katika uinjilisti wa vitabu wanaeleza namna waliofaidika kushiriki katika kazi hiyo ya Mungu.
Kwa majina naitwa Nyangi Mtundi Pius, ni mwanafunzi kutokea Chuo Kikuu cha Arusha. Na moja kati ya faida ambazo tunazipokea kutokana na programu hii ni kwamba tunafikisha machapisho kwa watu wengine ambayo yanalenga kutangaza habari njema za wokovu kwa watu wengine, lakini pia wakati tunapowapelekea injili kwa njia ya machapisho, wakati huo pia na sisi tunapokea ujumbe ambao unatuandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu mara ya pili.
Nikiripoti kutokea kanisa la Waadventista Sabato Tabata, mimi ni Mngereza Mtambo, Hope Channel Tanzania.